Dolice Alchad, ni mtaalamu wa masuala ya usafirishaji kwa njia ya bandari. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha kwenye darasa letu leo ambapo tutaenda kuzungumzia umuhimu wa bima katika sekta ya uchukuzi au katika sekta ya usafirishaji. Natambua watu wengi wamekuwa wakisikia kuhusiana na masuala ya bima. Wengi wao ambao hasa kwenye masuala ya bima za afya ambao wamekuwa wakiumwa na kwenda hospitali, wanajua namna bima ilivyo na umuhimu hasa katika masuala ya afya za binadamu. Lakini nasi kama wataalamu wa masuala ya usafirishaji tunayo bima yetu ambayo inatumika kulinda mizigo yetu, kulinda vyombo vyetu vya moto, ili biashara na mizigo yote iweze kuwa halali na iweze kuwa na ulinzi wa kutosha. Twende moja kwa moja kwenye bima hasa katika sekta ya uchukuzi. Bima katika sekta ya uchukuzi ni dhana au kinga muhimu sana katika kuhakikisha masuala yote ya usafirishaji na kinga katika biashara zetu na kuleta uhuru wa kiuchumi na usalama wa bidhaa ambazo tunazisafirisha. Hivi leo watu wengi wamekuwa wanapata ukakasi katika kukata bima, hasa wale wanaohusika na masuala ya usafirishaji wa mizigo. Hivyo basi leo karibu kwenye kipindi chetu, wewe kama ni mfanyabiashara, wewe ni msafirishaji katika sekta yoyote, tupo karibu nawe kuweza kuzungumza hasa kuhusiana na masuala ya umuhimu wa bima katika sekta ya uchukuzi na katika sekta ya usafirishaji. Tunapozungumzia bima katika sekta ya usafirishaji, hii ni kinga ambayo ipo kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa mzigo wako. Lakini pia hatuwezi kuzungumzia tu katika masuala ya maji, kwa sababu tunajua 90% ya mizigo inasafirishwa kwa njia ya bahari, lakini asilimia inayobaki ndo njia ya barabara, njia ya anga na njia ya reli. Lakini ewe msafirishaji, ewe mfanyabiashara, ya kupasa kuona umuhimu wa kuwa na bima katika kuhakikisha usalama wa mzigo wako. Kwa hiyo usione kwamba ni kero kukata bima kuhakikisha kwamba mzigo wako upo katika hali ya usalama. Kwani wengi wamekuwa wanaona kwamba bima ni changamoto, mimi siwezi kukata bima kwa ajili ya mzigo wangu. Lakini unapokata bima kwa ajili ya mzigo wako, unakuwa na uhuru, unakuwa na peace of mind, kwa sababu mzigo wako hata ikitokea changamoto mbalimbali kwenye usafirishaji, unajua kwamba nina uhakika wa compensation au uhakika wa fidia kwamba mzigo wangu utakuwa katika hali ya usalama, na in case inapotokea changamoto, compensation iko pale pale. Lakini wasafirishaji wengi hawapendi kabisa kusikia masuala ya bima, kwa sababu yeye anaona kwamba mzigo wangu upo salama, utafika salama na nitaupokea katika hali ya usalama. Nataka nikwambie kitu, ewe msafirishaji, ewe mfanyabiashara, kwamba ajali haiagi, kwamba riski haipigi hodi, haigongi hodi. Hapana, ya kupasa kujiandaa kwa wakati wowote, kwani hatua za usafirishaji wa mzigo zina michakato mingi sana, ambayo michakato hii tukianza kwa upande wa majini. Kumbuka zoezi la kusafirisha mzigo kutoka nje ya nchi mpaka ndani ya nchi si swala dogo. Hapa tunazungumzia biashara ya kimataifa ambapo kuikwepa bima si jambo jepesi. Kama mfanyabiashara si jambo rahisi kuikwepa bima, kwa sababu hatua za usafirishaji wa mizigo ni mchakato. Lakini pia mchakato huu unaweza ukakumbana na madhara ambayo hayagongi hodi, na majanga haya yanaweza kuwa aidha ni majanga ya asili. Hasa majanga haya unaweza ukakuta for example mafuriko, matetemeko ya ardhi, lakini pia kunatokea na tsunami. Tsunami ni ile hali ambapo kunatokea wimbi ambalo ni kubwa ambalo linaweza likazidi hata meli yenyewe. Kwa hiyo haya yanaweza yakatokea. Kutokea kwa majanga haya, for example, inapotokea tsunami inaweza ikasababisha mzigo wako wote ukaweza kufunikwa na maji. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba bima ipo kwa ajili ya kulinda chombo ambacho ni meli pamoja na mzigo. Hii itaondoa pressure kwa mfanyabiashara na yule ambaye ni mmiliki wa mzigo husika. Hasa pale unapokuwa na bima, yakitokea haya hautakuwa na wasiwasi, kwa sababu utajua kwamba bima ipo kwa ajili ya fidia ili bidhaa yangu iweze kuwa mikono salama. Lakini changamoto nyingine ambazo zinaweza zikatokea ni ajali za usafiri. Wale wataalamu wa masuala ya usafirishaji au wale wafanyabiashara ambao wanaagiza mizigo kutoka nje ya nchi wanaweza kuwa, ninapozungumza hivi, wanaweza kuwa mashahidi.
Mizigo mingi hasa ambayo inakuwa ikipakiwa kwenye meli, hasa zile containerization ship ambazo ni meli zinazobeba makontena, huwa zinaweza kupitia changamoto ya makontena kudondoka, ambayo hii na yenyewe haibishi hodi. Sasa inaweza ukakuta kontena likaa ni la kampuni au kontena likaa ni la mtu binafsi. Sasa usiombe uwe mzigo wako, linapodondoka likaanguka kwenye maji, inategemea limebeba nini. Ili hali wewe umejihakikishia kwamba mimi mzigo wangu upo salama, lakini inapotokea adha kama hiyo, utakuta mfanyabiashara anapiga kelele au mwenye mzigo anapiga kelele, haoni tumaini jingine tena. Lakini kumbuka, bima ipo kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa mzigo wako. Na tukumbuke wafanyabiashara wengi ni wachache sana ambao unakuta mtu ana mtaji wake yeye kama yeye katika kuhakikisha kwamba process za uendeshaji biashara zake, lakini wengi wao ni wanakopa mikopo. Sasa imagine una mkopo alafu umeagiza mzigo wako kutoka nje na mwisho wa siku container linadondoka kwenye maji. Ni pressure gani ambayo utakuwa nayo kama si kuaga maisha na kupata matatizo ya afya ya akili au mshtuko hata wa moyo? Kwa nataka nikwambie, ewe msafirishaji, ewe mfanyabiashara, tambua umuhimu wa bima katika usalama wa mzigo wako. Kwa hiyo tusione kwamba bima ni swala la mzaha au kwamba naweza nikajiamlia. Chukulia kwa uzito, kwa urefu na upana wake kwamba mimi ninapofanya biashara, ninapomiliki mzigo, ninapoendesha meli, kuna umuhimu wa kuweza kukata bima ili kuhakikisha usalama wa mzigo wangu. Lakini pia hapa twende kuangazia kwenye aina za bima. Najua tumekuwa tunasikia aina mbalimbali za bima, lakini hapa sasa aina ya bima inafuatana na nature kwanza ya mzigo wako ulionayo, kwa sababu aina za bima zipo nyingi sana. Sasa kwa upande wa usafirishaji tunazo aina mbili za bima ambazo ni kubwa, ambapo kuna life insurance ambayo ni bima ya maisha, lakini pia kuna general insurance ambayo ni bima ya moja kwa moja. Hii ni bima ambayo inakuwa inabeba matukio yote. Kwa hiyo wewe kama msafirishaji unaweza ukajinyakulia bima zote mbili, bima ya maisha katika kuhakikisha unalinda maisha yako. Hii ni sawa na NHIF. Kwa wale ambao mnaenda mahospitali, lazima uwe na bima yako ambayo itasaidia kwamba ninapoenda, kwa sababu kuna baadhi ya matibabu hospitali huwezi kumudu, lakini kwa bima yako ukiwa nayo unaweza ukatibiwa bila stress kwa gharama nafuu, nawe ukafurahia maisha yako. Lakini kwa upande wa general insurance inakuwa inakava vitu vyote, iwe ni chombo, iwe ni mali ambazo unamiliki, hiyo ipo kwa ajili ya kukurahisishia maisha na kulinda uchumi wako. Kwa hiyo sasa wewe kama mfanyabiashara, kama msafirishaji, unaweza ukaamua ni aina gani ya bima ambayo wewe umiliki, ili ukiona kwamba hii itaweza kunipa amani ya moyo wangu. Hapa kwa upande sasa wa bima pia bima zipo za aina nyingi sana. For example, tunapozungumzia life insurance and general insurance, hapa hizi zimegawanyika katika migawanyiko mingi. Kwa hiyo hapo unaweza ukakuta kuna bima ya hatari zote ambayo ndio general insurance, lakini pia kuna bima ya usafiri. Hiyo utakuta mtu mwenyewe anakata kwa ajili ya uharibifu ambao unaweza ukatokea anapokuwa anasafirisha mzigo kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine. Lakini pia kuna bima ya wahusika watatu. Hii inaitwa third party insurance. Hii ni bima ambayo inakatwa kwa ajili ya watu wengine. For example, kwa wale watu ambao wanamiliki vyombo, unaweza ukakuta ukasababisha ajali wewe mwenyewe. Nakumbuka, for example, mimi naendesha gari halafu nikamgonga mwenye gari. Mwenye gari atahitaji fidia, atahitaji chombo chake kitengenezwe, alafu na maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo utakuta mtu kakata third party insurance kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa vyombo vya watu wengine. Hiyo pia ni aina ya bima ambayo ipo kwa ajili ya kulinda usalama wa vyombo vya watu wengine. Lakini pia tunayo bima ya kupakia na kupakua mizigo. Hii inatokea pale for example, kuna watu ambao unakuta kaagiza mzigo, Mzigo wake ni wa thamani, mzigo wake muda mwingine ni kama vyombo vya udongo ambavyo vinaweza vikaharibika haraka. Kwa hiyo mtu kwa kuheshimu na kuthamini thamani ya mzigo wake atahakikisha bima ipo kwa ajili ya process ile ya kupakua na kupakia, ili isije ikatokea damage alafu akabaki analia mwenyewe. Kwa hiyo wewe kama msafirishaji unaweza ukachagua ni aina gani ya bima uweze kukata kwa ajili ya kulinda usalama wa mzigo wako. Kwa hiyo it is up to you, you may choose nitumie bima ya aina gani na neti ya mzigo wangu upoje na mzigo wangu unatoka wapi kwenda wapi, kwa ajili ya usalama na ulinzi wa kiuchumi na kuendelea kulinda amani ya moyo wako, kwa sababu unaposafirisha mzigo wako afu ikatokea damage njiani, ikatokea ajali, hii inakuwa inaleta mshtuko kwa wafanyabiashara na wamiliki wa mizigo wengi. Lakini mimi kama mfanyabiashara, mimi kama msafirishaji, je, nikate bima kwa matukio gani? Au ni vitu gani ambavyo vinaweza nikahisi vinaweza vikatokea na vikaharibu usalama wa mzigo wangu? Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuanza nacho, ajali. Ajali inaweza ikatokea popote pale, haiagi, ikasababisha mzigo wako ukapotea na ikakutia stress na vitu vikaharibika. Lakini kitu cha pili, kuna wizi. Kwa wale ambao ni wasafirishaji, nadhani wamekuwa wakipitia adha hii ya wizi. Mwizi pia hagongi hodi wala haagi kwamba nitakuja kukuibia. Kwa mwingine anakuta mimi nasafirisha mzigo wangu utakuwa salama. Kuna baadhi ya matukio ambayo mimi mwenyewe kwa macho yangu niliwahi kushuhudia. Huyu ni msafirishaji mmoja ambaye alikuwa akisafirisha mzigo wake, truck yake, haya magari yanayobeba mizigo haya, ni gari ambalo lilikuwa limebeba mchele, lote limesheheni, limejaa, lakini katika hatua za usafirishaji likafika eneo lenye mwinuko. Wakati likiwa linatembea, ndo wezi walipotokea, wakakata zile shiti ambazo zinakuwa zimefunga mzigo, and then wapo wengi, huyu ananyofoa juu, anarusha chini, wa chini wanahamisha, wanapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo imagine huo ni mzigo wako, kuja ukatia insurance, wewe utaingia hasara. Lakini mzigo wako ukiwa na insurance au bima itakupa nguvu kwamba mimi imetokea adha njiani, wizi umetokea, nimeibiwa, nitaenda ku claim for compensation kwa shirika la bima ili waweze kukulipa kile ambacho kimetoka. Lakini hapa pia zingatia kwamba hapa nchini Tanzania tunayo mashirika mawili ambayo yanadili na masuala ya bima, ambapo ipo National Insurance Corporation ambayo ipo kwa upande wa bara, lakini kwa upande wa Zanzibar ipo Zanzibar Insurance Corporation ZIC. Kwa hiyo hakikisha wewe kama msafirishaji, wewe kama mfanyabiashara unajua mashirika haya, na in case unapohitaji kukata bima ujue unaenda wapi. Kwa hiyo haya ni mambo ya muhimu sana ambayo tunahitaji kuyazingatia na kuyajua kabla ya kusafirisha mzigo. Lakini majanga mengine ambayo yamekuwa yakitokea ni masuala ya mafuriko. Unaposafirisha mzigo wako, angalia nature ya mazingira kwamba mimi mzigo wangu unatoka wapi kwenda wapi. Mafuriko pia hayaagi, yanaweza yakaondoka na mzigo wako moja kwa moja ukabaki unalia unapiga kelele. Lakini iwapo una insurance umekata labda kwa ajili ya mafuriko, yatakuwa yamelinda mzigo wako na insurance company itakuwapo kwa ajili ya kulinda uhai wa mzigo wako na kukufanyia fidia. Lakini masuala mengine, upepo mkali. Upepo mkali huu hapa unaweza ukawa unaambatana hata na tsunami, hasa kwa upande mzigo ukiwa baharini, bahari ikachafuka, hali ikawa si shwari tena. Lakini kama mzigo wako una bima, hautakuwa na stress. Ndugu mfanyabiashara, ndugu msafirishaji, sisi kama wataalamu wa masuala ya usafirishaji tunapohamasisha kuhusiana na masuala ya umuhimu wa bima, hatuwezi kusahau principle of insurance. Yaani hizi ni kanuni au vitu muhimu ambavyo kama mtu ambaye unahitaji kukata bima, mtu ambaye unahitaji kuwa na bima, unahitaji kuvifahamu. Kitu cha kwanza, principle ya kwanza kwenye masuala ya insurance ni principle of indemnity. Namaanisha nini ninapozungumzia principle of indemnity? Kwamba bima haipo kumnufaisha mtu yoyote.
Nadhani walio wengi wanathamini na kutambua umuhimu wa bima, lakini walio wengi ambao wanahusika na haya masuala ya bima unakuta anahisi kwamba bima ipo kwa ajili ya kumnufaisha yeye. Hapana, bima ipo kwa ajili ya kulipa compensation au fidia pale unapokutwa na janga. Haipo kwa ajili ya kukunufaisha. Kwa mfano, unaweza ukakuta labda mtu kakata bima kwa ajili ya chombo chake, lakini pale akahisi kwamba mimi hiki chombo sihitaji kukitumia tena au nimechoka kukiona, akaamua labda ni gari akaliponda, alafu akaenda kuomba compensation kwa watu wa bima kwamba gari langu nimevamiwa na wezi, wameponda gari. For example, akawa ameliwekea nini wakati wa kustate insurance contract, labda akawa ameweka kiwango chake cha gari lake. Lakini kitu ambacho unatakiwa kutambua, bima haipo kwa ajili ya kukunufaisha wewe, ipo kwa ajili ya kufanya compensation pale inapotokea adha, pale inapotokea janga. Kwa hiyo usije ukahisi kwamba naweza nikadanganya, naweza nikaragai ili bima iweze kunipa fidia. Haipo kwa ajili ya kazi hiyo. Principle ya pili ni insurable interest. Hapa tunasema kwamba kama mtu ambaye unahitaji kupata bima, lazima ujue kwamba mimi nakatia kitu gani. For example, mimi ninapokata bima ya mzigo wangu, lazima nijue ni kitu gani ambacho kitaenda kuukumba mzigo wangu au kitaenda kukikumba chombo changu. Labda ni mafuriko, nitakata kwa ajili ya mafuriko. Labda ni ajali, nitakata kwa ajili ya ajali. Labda ni wizi, nitakata kwa ajili ya nini? Ya wizi. Lazima ni state kile kitu ambacho naenda kukatia bima. Kwa hiyo usije kwa mfano ukahisi kwamba mimi nitakata bima kwa ajili ya mafuriko, alafu ikatokea mzigo wako umepatwa majanga ya ajali, kwamba bima itakuja kukufidia. Hapana. Kila ambacho unakistate kwenye mkataba wako na watu wa bima, hicho hicho ndio bima itakuja kutoa compensation yake. Kwa hiyo usije ukahisi kwamba mimi nimekata bima kwa hiyo nipo huru tu, mzigo wangu unaweza ukakutwa na chochote, alafu yani bima ikalipia tu chochote. Hapana. Kile unachokistate kama ni suala la wizi, na kweli bima wakija wakajihakikishia wakawa na ushahidi wa kutosha kwamba kweli mzigo wake umeibiwa, watatoa compensation. Lakini kama ni masuala ya mafuriko, kwa kweli mzigo umepitiwa na maji, maji yamekuwa mengi, kama ni gari kweli limemezwa na maji, watalipa compensation. Kama kweli amestate kwamba mzigo wangu unaweza ukaharibiwa na labda radi, na kweli radi imetokea, pale utapata compensation. Kwa hiyo usije ukahisi kwamba bima ipo kwa ajili ya kukunufaisha wewe. Hapana, ni kutokana na ule mkataba ambao umeweka. Kwa hiyo kama mtu ambao unatakiwa kukata bima, haya ni masuala ya muhimu ambayo unatakiwa kuyafahamu. Lakini jambo la tatu ni utmost good faith. Hapa ndo tunasemea kwamba kweli na uwazi wakati wa kukata bima yako. Kama mtu ambao unahitaji bima au mdau wa masuala ya bima, hutakiwi kuwa muongo wakati wa kukata bima. For example, mimi nahitaji kukatia bima mzigo wangu, labda naagiza mzigo kutoka nje kuingia ndani. Mzigo wangu ni wa milioni 10. Ninapohitaji kukata bima, lazima niongee ukweli kwamba mzigo wangu kweli ni wa milioni 10. Lakini ukaenda kukata bima kwamba mzigo wangu, kwamba labda unahitaji urejee zile interest, kwamba mzigo wangu mimi ni wa milioni 3. In case ikatokea riski yoyote njiani, bima italipa 300,000 au milioni 3 ambazo umestate za uongo. Kumbe hukujua kwamba mzigo wangu ulikuwa ni wa thamani, una kiasi kikubwa zaidi ya kile ambacho nimestate kwa upande wa insurance company, kwamba unajiumiza wewe mwenyewe, hautaiumiza kampuni ya masuala ya bima. Kwa hiyo hakikisha unapolipia bima yako unaongea ukweli. Labda ni gari langu ambalo linasafirishwa kutoka nje kuingia ndani, gari langu nimenunua milioni 50. Ongea ukweli ili in case riski inapotokea, bima itasimama kugharamikia gari lako na kulipa fidia ya gari lako. Lakini unajua umenunua gari milioni 50, umekuja kwamba gari langu ni la milioni 10. Ikitokea adha yoyote njiani, bima itasimama kulipa milioni 10. Haitakuwa na namna wala kuja unalia kwamba unajua gari langu ni kile ulichostate ndicho bima itakacho compensate. Kwa hiyo kama msafirishaji, kama mfanyabiashara, hakikisha unakuwa makini na hili swala na unakuwa mkweli na muwazi kwa kwa biashara zako, kwa chombo chako, ili kuweza kuhakikisha peace of mind. Lakini kitu kingine ni doctrine of proximate cause. Hapa namaanisha nini? Uhusiano kati ya kile ulicho state alafu na kile kilichotokea. Kwamba for example mimi nimesema kwamba bima yangu itaenda kufidia suala la ajali, lakini ikatokea ajali iliyotokea, labda madhara yaliyokumba mzigo sio ajali, bima haitahusika kwa sababu kile ulichokistate na kile kilichotokea ni vitu viwili tofauti. Au labda mimi nimestate kwenye bima yangu ambayo naenda kukata ni kwa ajili ya wizi, halafu ikatokea mzigo wako ukaharibiwa na radi, bima haitahusika kwa sababu kile ulichoandika na hiki ambacho kimetokea ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hakikisha unaangalia nature ya mzigo wako, unaangalia mazingira ambapo mzigo utapita, ili uwe makini unapoenda kukata bima yako kwamba nitahakikisha kile ambacho labda yanaweza zikatokea tu kwa sababu haya madhara hayagi, lakini hakikisha kwamba mimi nilichostate hicho hicho ndio kinaweza kikaukumba mzigo wangu, na bima wakaingilia kati kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya compensation au fidia. Lakini kitu kingine ambacho tunaweza tukakizungumzia hapa ni subrogation. Hii ni principle nyingine. Hapa namaanisha nini napozungumzia subrogation? Hii ni principle ya bima ambayo inahusiana na kwamba kama nilivyosema mwanzo kwamba bima haipo kukunufaisha. For example, ikatokea nika state au nikaweka mkataba kwamba hapa nimenunua gari langu, lakini bima ninayokata ni bima ya wizi. Ikatokea gari langu limeibiwa kweli, na bima walipofika wakajihakikishia kweli gari limeibiwa, wakatoa compensation. Ikitokea gari limepatikana, lile gari ni mali ya bima, sio mali yako tena, kwa sababu tayari bima wameshakulipa fidia. Ikitokea wakalipata, itakuwa ni mali ya bima. Kwa hiyo hilo liweke kwenye akili yako unapoenda kukata bima kwamba ikatokea nilicho state hiko hiko ikatokea na bima wakanipa compensation, kinapopatikana si mali yako tena. Au labda mimi nasafirisha mzigo wangu, labda container limedondoka kwenye maji au limeibiwa au limepotea, lakini wakati wa bima wakafika wakachukua evidence zao, kweli limepotea, ukahisi kwamba likipatikana kwamba wewe utakuwa ni mzigo wako. Hapana, wakishalipa compensation, likipatikana ni mali ya wenye bima. Kwa usije ukajichanganya. For example, umelipata gari lako, unahitaji umiliki, muda huo ushapewa compensation. Kwa hivyo ni vitu vya muhimu unahitaji kuvifahamu na kuvifanyia kazi. Kitu cha mwisho ambacho unahitaji kukifahamu ni contribution, na hii ni principle nyingine pia kwa masuala ya bima. Contribution hii naweza nikasema kwamba uruhusiwi kukata bima mara mbili kwa same risk. For example, kama nilivyosema, kwa upande wa Tanzania bara tunayo Nation Insurance Corporation ambayo ni NIC wanaohusiana na masuala ya bima, lakini kwa upande wa Tanzania visiwani ambapo ni Zanzibar tunao wanaitwa Zanzibar Insurance Corporation. For example, mimi ni msafirishaji, mimi ni mfanyabiashara, nimeamua kulipia bima yangu, nikaja Tanzania, nikakata bima yangu, nikastate kwamba hii bima ni kwa ajili ya masuala ya moto. Alafu nikaenda Zanzibar same price, nikakata bima ya pili, nikastate moto. Linapotokea tatizo, usihisi kwamba yale matukio yataweza kwamba Zanzibar watanilipa fidia alafu na Tanzania watanilipa fidia. Kama umestate tukio moja pande zote mbili, likitokea tatizo utalipwa upande mmoja tu. Labda kama ikitokea wanahitaji kukulipa, for example, ukakata huku Tanzania kwamba mimi bima yangu itahusika na masuala ya wizi, alafu nikaenda Zanzibar nikakata kwamba bima yangu itakava masuala ya mafuriko. Kwa haya ni matukio mawili tofauti ambapo unahitaji kujua kwamba mimi siruhusiwi kukata bima kwa pande zote kwa tukio moja. Likitokea hautalipwa pande mbili. Kwa hiyo haya ni masuala ya muhimu ambayo kama mfanyabiashara au kama msafirishaji unahitaji kuyajua na kuwa nayo makini. Mimi niseme nilikuwa nanyi, nimefurahi sana kwa wale ambao mmefuatilia kipindi hiki.
Hasa kuangazia umuhimu wa bima, kwamba bima inatusaidia vipi sisi kama wafanyabiashara, sisi kama wasafirishaji. Kwanza unapokuwa na bima yako unakuwa unajihakikishia ulinzi wako wa kiuchumi, kwamba yani hapa hata kama nikitokea mzigo wangu ni wa milioni 100, ikatokea adha yoyote, bima itafanya compensation. Kwa hiyo kila mtu alibebe hili kwa urefu na upana wake, kuona kwamba bima ni kitu muhimu sana kwa mfanyabiashara, kwa msafirishaji, kwa sababu ipo kwa ajili ya kukusaidia. Lakini pia bima hii hii ipo kama ulinzi wa ziada. In case ikitokea changamoto yoyote, hautakuwa na stress, itakava pale ambapo kumetokea shida. Kwa hiyo kama msafirishaji, kama mfanyabiashara, hakikisha haufanyi chochote pasipokuwa na bima. Hakikisha usafirishi mzigo pasipokuwa na bima. Chochote kinaweza kikatokea. Wengine unakuta wanasafirisha mafuta, wengine wanasafirisha mizigo ya thamani, wengine wanasafirisha hata magari mapya. Unakuta katikati ya safari unatokea moto. Utalia, utajiumiza, utajiua kama hauna bima. Lakini kama una bima yako umeiandaa, ipo kwa ajili ya kulinda usalama wa mzigo wako na bidhaa yako. Hakikisha unakuwa na bima kabla ya kusafirisha mzigo na kabla ya kufanya biashara. Asante kwa kunisikiliza.